Bwana, mimi naitwa Lil Sheizx Mnyamwezi na create content in all digital platforms, na huenda sauti unaisikia kwa mara yako ya kwanza, usubscribe katika YouTube channel yetu @LilSheizx, wengine ni photocopy. So leo tunaenda kuongelea msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri nchini Tanzania, Harmonize. You all know Harmonize, nyote mnamjua Harmonize ni nani, nyote mnamjua tofauti ya Harmonize, Diamond, Marioo, Istukizi, maproducer kibao na wasanii ambao wanafanya vizuri nchini Tanzania. So sijaongelea Kenya, lakini tutaongelea Kenya next video. So msanii Harmonize amekuwa akifanya vizuri bana katika platform zake tofauti tofauti, YouTube, pale Play Music, Apple Music, Spotify, iTunes, kila mahali msanii Harmonize amekuwa akifanya vizuri sana. So wengi walikuwa wakimzungumzia Harmonize kimabaya, wengine wamzungumzia kimazuri. Yeah, that's kawaida kuzungumzia kimabaya. Kama unafanya kitu chako, do your thing, kwa sababu lazima waje watakuzungumzia kimabaya. It's always simple, it's always like ni kawaida. So leo nataka tu tucheki video fulani ya Harmonize na muangalie Mnyamwezi anavyofanya kazi. Video yenyewe ndio hii hapa.
Nitakupa namba yangu basi ya simu.
Ya ona Harmonize huyo. Ya Harmonize ni msanii ambaye anajitoa sana katika watu. Na sio kwamba eti kumrushia pumba ama
Sawa, nitakupa namba yangu ya simu afu mimi sitanielezea nitaiona. Sawa mama?
Huyu hapa babake yupo lakini kanikimbia.
kumsingizia ama nini, hapana. Na wala mimi simtetei wala kumrushia sifa,
Wawili amefariki.
Pole, pole. Wewe nitakupa namba yangu.
hapana. Mimi nasema ukweli kulingana na
Kama una namba ya simu nitakupa namba yangu afu utanipigia. Sawa?
Alafu hapo ninapoishi babangu sina toka juzi hapa mimi nakuja.
ukweli unaotakikana. Ya msanii Harmonize.
Sawa.
Toka
Harmonize ni msanii ambaye
Nitakupa namba yangu ya simu.
juzi sina sehemu ya kukaa.
Unaona una simu wewe?
anajitoa sana.
Ngoja basi nitakuandikia hapo ndani alafu mlinzi atakuletea.
Sina simu, sina chochote. Sina chochote.
Nakuandikia hapo mlinzi atakuletea, sawa? Alafu niandikie tu message alafu utakumbuka.
Mungu akubariki baba.
Amen, amen.
Mimi naweza sema katika wasanii ambao kidogo wamefight, wasanii ambao wamefight mpaka kufikia malengo yao in hard way from scratch to the top ni Harmonize. Harmonize ameanza kuhustle kitambo. Harmonize ameanza kitambo, wengine mnajua, mnaona kabisa kwenye mtandao wa kijamii historia ya Harmonize, historia ya Diamond, historia ya Rich Mavoko, historia ya Mbosso, historia ya Rayvanny, historia ya wasanii tofauti tofauti, lakini Harmonize katika historia hizo zote, Harmonize historia yake kwa kinyamwezi sana. Harmonize historia yake is like Harmonize is a gangster, is a real, real, real person, real gangster mwenye amehustle katika industry ya muziki mpaka kufikia malengo yake. So wewe pia unaweza msanii yoyote ule, bora upige kitu kizuri na watu wakipende na uzidi kupush career yako. Unaweza bro. Yeah, that's all. Ni wewe ujitume na kila kitu inawezekana katika maisha. Everything is possible in life. Leo Harmonize amefikia malengo yake. Siwezi sema ni malengo yake yote kwa sababu malengo yako ni wewe unajua kwa akili yako na moyo wako. But mimi naweza sema katika wasanii ambao wamepambana ni Harmonize amepambana zaidi. Japokuwa siwezi sema amefikia malengo yake, lakini malengo yake yajua mwenyewe. Lakini keep fighting. Artist, small artist, big artist, new artist ambao kidogo mko upcoming, fight bro, fight, fight bro. Hakikisha umefungua platform zako very well, kwa sababu usiingie kwa industry ambayo hujaisomea. Lazima uisomee industry ndio uingie. Ukiingia utapata opportunity kibao, nini zitajileta, kwa sababu ulikuwa umeshasoma tayari back. Lakini ukija hujajipanga bro, mbona unarudi chini? Ukija hujajipanga unarudi chini. Lakini mimi nakwambia, amini Mungu, swali kwa sana, tusali, tuombe Mungu, kwa sababu career yoyote ile, career yoyote inahitaji uipambanie. Uipambanie. Najua sasa hivi wapoteza hela, najua sasa hivi wapoteza vingi, marafiki nini, watu hawakupendi, watu wanakufanyia, unakambia ni watu wanakufanyia unafiki sometimes, unakambia those people hawako poa, yani hawanipendei mema, wananiroga nini. Lakini hapana, si uchawi, si ndumba bro. Wewe zidi kupambana na utafikia malengo yako. Lil Sheizx, hakuna photocopy, Mnyamwezi ni yule yule. Don't forget subscribe on my YouTube channel na unfollow in all digital platforms. Epuka matapeli, akaunti ya use.